Njoo.
Njoo nije kufanya nini sasa?
Jamani, habari za saizi?
Salama.
Mkuu, njoo. Njoo kaa hapa basi, fuata maelezo ya mwenye nyumba.
Nije wapi?
Wakati unakuja na dalali ulikuwa na sura ndogo. Kaa hapa basi. Mliuza nyumba Kariakoo huko, baada mjenge, mmekuja mmepanga, afu hizo habari zako unazosema mtaani zote nimezisikia. Ukiulizwa unakaa wapi unasema mi kwangu pale, sio kwangu pale, sema umepanga pale. Wewe ni mpangaji kama wapangaji wengine.
Wewe si umelisishwa tu hii nyumba
Sasa hiyo
Kaa chini.
bwana? Wewe
unamnyanyasa hiyo.
Kaa chini.
umelisishwa hii nyumba bwana.
Hiyo unamnyanyasa sasa.
Anayenyanyaswa ame.
Hiyo ni kama babako unamnyanyasa bwana.
Anayenyanyaswa ame jamani. Tumeitana hapa ni jambo dogo na halitakiwi kuwa na muda mrefu. Najua wengi, kila mtu ana kazi yake na kila mtu ana imani yake.
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana likija swala la mpangaji kafanya kitu chochote kibaya na waitaga kikao.
Ndio.
Mpangaji ana jambo lake, tunashirikiana.
Eh.
Kwenye mazishi tuko pamoja. Kwa umri wako na kutokuwa na nyumba, sasa gari kubwa afu betri ndogo ndio kinachokuumiza kichwa. Kwa hiyo wewe ni mpangaji, inabidi uniheshimu mimi.
Baba mwenye nyumba sio nyumba tu huyu.
Mimi nilikuwa naweza kuonga, nilikuwa naweza kula bia zote, lakini kwa nini nimejenga?
Jamani, tuende kwenye point leo tuitie.
Point ni hivi. Sasa sitaki
Alafu huyu angeoa huyu baba mzima ana mke.
Shika adabu yako bwana. Shika adabu yako.
nilichofanya mimi, sitaki kuuvaa ubaba mwenye nyumba. Nataka niwe mtu wa kawaida kwa wapangaji wangu.
Hey, halo, makubwa.
Sawa. Na hapa hapa ndo kuna mwizi. Ndo kuna mwizi hapa hapa. Mpangaji mmoja humu ndani ameibiwa simu. Guneni.
Jamani.
Nani tena huyo?
Na amejibia labda kama amejibia.
Nani tena huyo?
Mpangaji mmoja ameibiwa simu.
So
Nataka
Wewe na mimi naweza kuiba simu bwana ya mtu.
niwaambie, simu za sasa hivi simu za sasa hivi zina password, mtu anakutrack. Ukiiba ana uwezo kujua nani kaiba, iko wapi, mnara gani na inasomeka mkoa gani au umeenda nayo wapi. Kuna vitu sio vya kuiba. Sasa hivi teknolojia imeongezeka, lakini kuna mpangaji kaenda chooni, kaacha simu pale, inaita, mtu kaipokea, kaenda kuongelea nje.
Sipigwe ito.
Aya.
Sasa huyo si akapigwe kafie kule.
wanacheza chooni.
Sio huyo, simu lazima ipatikane hapa, simu lazima ipatikane.
Wewe ni uzembe.
Simu kupatikana simu ni lazima.
Haiwezekani mimi nikaibiwa simu kirahisi wewe.
Sasa ngoja nikae ili muone kwamba niko serious.
Eh.
Kwa hiyo ni huyu ndiye aliyepoteza simu.
Nilipoteza simu yangu, nani huyo?
Wewe ni mzembe.
Kilichotokea sio
Wewe ni mzembe.
Mbona unapoteza simu bwana?
uzembe.
Uzembe.
Kuna mazingira ya kuwahi kukimbilia chooni, kaacha simu nje. Mbona tunaachaga kila kitu humu?
Anaachaje? Wewe anapoteza mafagio humu ndani.
Wewe juzi umeenda sokoni, mlango wako hujaa wazi.
Uko wazi.
Sawa.
Wewe ni mzembe. Wewe hujaacha pikipiki yako nje.
Ni mimi kila siku nachanja pikipiki yangu.
Wewe ni mzembe. Nataka niwaambie, kwenye nyumba haya mambo yanatokea.
Sema na ikaloki.
Kaacha simu, yeye alichokuja kuniambia.
Eh.
Mimi ya kwangu hii nimeshaishika kabisa hii kama kuna mambo yote.
Kwanza tumshukuru Mungu, hataki kwenda polisi.
Ehe, sawa.
Baba mwenye nyumba, mimi naomba kuuliza kitu.
Mimi yangu nishashika.
Nisitaki maswali. Hataki kwenda polisi la kwanza, la pili ameenda kwa mtaalamu.
Huyu baba.
Kaenda kwa mtaalamu, hajataka kwenda kwenye mambo mengi.
Sawa, sawa.
Watu wa kompyuta
Sasa
Awaje tu watu wakague, hamna shida.
watajua.
unajua, ngoja baba mwenye nyumba.
Ndio, nakusikia.
Hao watu wa TCRA, hao watu sijui wa nani wa IT hao.
Right.
Wanajua.
Mimi hata mimi ninao pale nyumba nani hapo.
Wanajua hao wazungu.
Hapo kazini kwetu mimi ninao pale.
Ndio.
Sawa.
Makumbusho pale.
Sawa. Kwa hiyo nilichotaka kuambia, kila mtu ana imani yake, kila mtu ana dini yake. Mtaalamu anakuja kama alivyosema, na mimi nikasema mimi lengo langu mimi ni kama kiranja kwenye nyumba, kuwakusanya wapangaji wangu. Na nashukuru leo wengi mko off. Kama hapa ilikosekana na watu wachache, wewe tu mumeo yuko kazini, wewe hapo kidogo ndo mkeo sijui yuko wapi, wewe mumeo sijamuona, no, samani.
Yuko kazini.
Wewe acha kunizoea wewe baba wewe.
Mkeo sijamuona, wewe hapo upo tu, kitambaa cheupe toka imeungua bado upo tu, tuko na wewe hapo.
Acha kunizoea.
Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema, muhusika uwanja wako. Karibu sana Blaza K.
Asante. Mimi jamani nizungumze na ule ukweli. Simu yangu kwanza ilikuwa ni simu ya maana. Simu kweli. Simu attachment.
Infinix.
Yaani ngoja. Eh?
Inafanana na hii?
Takataka hii.
Macho matatu hii.
Wewe macho wewe, mimi ninavyokuambia simu kweli. Kwanza ile simu ukifungua ina kamlio kake. Umeona bana? Ina kamlio kake kama kamruzi hivi. Alafu kitu kinachoniuma sana, picha.
Picha.
Picha za Mama Njerekera ziko ndani. Unaona bana?
Ay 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 ay.
Picha fikiria. Mama Njerekera alivyokuwa mzuri hivi. Eh? Si mnamfahamu alivyokuwa mzuri.
Na namfahamu, namfahamu.
Kuna video moja nimemrekodi anatembea.
Mliziweka mle, mliziweka mle, mliziweka mle.
Wewe zipo mle. Kwa hili swala
Poa. Eh.
Yaani unalilia picha nikajua miamala baba.
anakwenda mtu. Anakwenda mtu. Yaani hapo sitoangalia.
Sasa baba samani.
Sitoangalia.
Samani baba. Mimi nina swali. Wewe ndio uliyepoteza simu. Unakumbuka ilikuwa ni saa ngapi ambapo simu yako unajua ulipopoteza?
Hiyo haikuhusu. Mtaalamu atakuja anazungumza mwenyewe hapa. Sasa mtaalamu anakuja. Sitoangalia baba mwenye nyumba. Kama kaiba yeye mbinguni. Kama mke wake mbinguni.
Kwa mke wangu sawa. Kwa mimi hapana. Mke wangu labda sawa.
Ama hiyo kitu haiangaliki sasa. Hiyo kitu haiangaliki.
Yaani siangalie kitu jamani.
Kwa hiyo kila atakayekuwa amechukua anaenda mbinguni.
Tayari.
Sasa blaza, wewe una waka gani kama simu umechukua humu ndani?
Ndio hapo.
Jamani, hata nikiangalia mimi macho yenu nayaona. Macho yenu nayaona kuna mwizi hapa, kuna mwizi.
Unaona basi mnyoshee mtu moja kwa moja.
Tusiende mbali.
Blaza Blaza K.
Eh, bwana Mwakile gani? Kwa taarifa yenu mganga na mtaalamu alikuwa ameshafika, yani mtaalamu ashafika yuko hapo. Na mtaalamu. Nakwenda mtu mbinguni.
Ngoja, Blaza K, huyu ndo IT.
Jamani mimi na madudu.
Halo, atakao inuka ni mwizi. Atakayeinuka ndio mwizi.
Mungu wangu wewe.
Fanya vitu vyako baba.
Bwana K, kama ulivyoniagiza.
Naam.
Ya, kama ulivyoniagiza ulinipigia simu mapema kabisa. Kaniambia bwana, hebu nitafutie. Kama unavyojua mimi ni dalali. Vizuri tu kama wanijui ya wapangaji. Mimi ni dalali. Kwa hiyo kaniambia ni swala gani? Kwa kawaida mimi mtu akibiwa nyumba, akibiwa gari na waganga tofauti tofauti. Na waganga wenyewe wakifanya tukio labda mmoja apotee kabisa au mmoja
Ya kupotea kabisa sidhani, labda kwenye kuchanganyikiwa.
We apotee, we apotee kabisa. Simu yangu wewe, simu yangu mimi, simu yangu ni kwa anapotea mtu, anapoteza, poteza baba. Poteza.
Kwa hiyo kabisa nimeshasema kiukweli, kazi ulionituma mimi nimeshatimiza na nimemleta mganga ambaye yuko vizuri na ana sifa tele na ashindwagi kazi. Akiamua kuondoka hapa lazima vitu vili vitokee, kupotea ama kuchanganyikiwa.
Bora achanganyikiwe kupotea.
Wewe,
Sawa.
Poteza, poteza.
Kwa tuko tayari.
Simu yangu, potea afe mtu
Kwa hiyo fanya kazi yako sasa hivi kama kawaida. Kama ulivyofanya ya kama ulivyoambiwa bwana usihudhurie mazishini, na mtu yoyote akipotea hatakiwi kuhudhuria mazishini. Sawa. Sawa.
Nikisema mshindazi mnasema kazi na kucha. Mshindazi.
Kazi na kucha.
Mshindazi.
Kazi na kucha.
Majini yangu niliyopata huko China yaje, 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 yafungue, yafungue, yamjue nani, yamjue nani. Majini yangu toka China yaje, yaje, yamjue nani, yamjue nani, yamjue nani.
Safi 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 sana. Twende twende twende. China huyo, China huyo. Jini la Kichina hilo. Hilo alinaga msamaha. Na hapa akizubaa kidogo analeta na kindi. Hilo alinaga msamaha. Unajua China.
Baba, samani. Samani baba. Kwani hatuwezi tukajichangisha wapangaji wote tumnunulie tu simu yake
yaishe.
Kuliko apotee mtu.
Hakuna wewe na hakuna, sitaki vya kusema simu yangu mnichangie ninunue simu. Nataka simu yangu ile ile. Ile picha za mama Njerekera ile ile. Eh bwana hii. Twende kazini.
Tunakuletea kubwa zaidi ya ile. Wahurumie watu, wahurumie watu hapa. Wahurumie watu. Wahurumie watu.
Nenda chooni.
Eh bwana hii. Jini la Kichina hilo. Tulia.
Wewe unataka kwenda chooni, wasiliana na tumbo lako mpaka baada ya mganga ndio utaenda. Wasiliana Nipigie simu litulie.
Itakuwaje bwana? Wewe bwana, mambo gani hayo bwana?
Tulieni. Niliwaambia nipeni simu yangu. Nini?
Tumie basi, mimi nina simu mbili.
Don't give up, don't give up. Chukua tu simu yako, chukua simu yako.
Naalisha jamani, naalisha mimi.
Unaona? Amepatikana mwizi tayari. Mwizi kashapatikana. Leta.
Sawa, sawa. Ni huyu hapa. Imeisha hilo.
Umesikia blaza?
Huyu hapa.
Haki ya Mungu mimi sijawahi kuiba na mimi sijaiba hiyo simu, sijachukua mimi. Mganga sema vizuri mganga.
Wewe umechukua simu bana.
Sijachukua mimi.
Ulikuwa unataka kwenda chooni wewe.
Tena ustazi mzima jamani.
Mimi sijachukua mganga.
Ngoja.
Ngoja. Tulieni.
Mimi mwizi.
Simu huyu hajachukua. Mganga ni muongo. Simu nimechukua mimi chooni. Ngoja.
Leta.
Amenidhalilisha, umeona? Mimi amenidhalilisha.
Unaona faida ya kuja mtaalamu.
Faida iko wapi?
Wewe sio mtaalamu. Wewe sikiza, wewe umesema unakuja mtaalamu wa IT.
Hebu tusubiri tuone kama ataileta kweli. Tusubiri.
Mama Njelekela huyu.
Simu hiyo hapo.
Huyo huyo.
Simu hiyo hapo.
Hii hapa. Simu yangu hiyo.
Huyo.
Subiri ngoja ngoja.
Mama Njelekela huyu.
Pasi uende.
Huyo.
Pasi uende.
Yumo.
Huyu hapa Mama Njelekela.
Huyu mganga ni wa uongo.
Wewe muongo.
Huyu hapa.
Wewe muongo.
Mganga ni muongo.
Mama Njelekela.
Tapeli nakwambia mimi ni tapeli.
Anakimbia huyo. Anakimbia. Anakimbia huyo.
Mkamateni huyo.
Twende, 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 twende.
Huyo kamata huyo. Kamata huyo. Huyo mkamateni huyo.
Shika huyo.
Huyo.
Tulia, tulia. Tulia. Inuka baba, inuka.
Nyanyuka. Nyanyuka basi. Nyanyuka, nyanyuka.
Leta, leta. Leta, leta. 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 Leteni, leta. Leta hapa.
Njoo.
Njoo. Haya.
Mimi sio mganga. Mimi sio mganga. Elimu ndogo tu. Elimu ndogo mjini maisha magumu, elimu ndogo. Mjini maisha magumu, elimu ndogo. Mimi sio mganga. Mimi sio mganga.
Hebu sikiliza. Sikiliza. Wewe unaishi wapi?
Mabibo.
Mabibo sehemu gani?
Ibungo.
Ibungo. Una wazazi?
Wazazi nao.
Shughuli zako nini?
Kufanya?
Ah, hii ndo nilikuwa najaribu tu mara ya kwanza maisha magumu.
Tapeli huyu.
Kwa hii ndo kazi yako mjini.
Ah, sio kazi yangu.
Sasa sikia, hapa kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa. Bila huyo watu walikuwa wanakuchoma moto.
Wangekuwa nisingekuwepo mimi leo.
Unamuona huyu?
Auliwe.
Kasema mtu wa serikali tukuache.
Nashukuru baba.
Haya, inuka.
Usirudie tena. Usirudie tena kesho. Toka. Kimbia. Patia.